Bibi wewe mwenzako mbona kama unafunya au ndio mikono kupigwa?
Namna mbele hapo.
Itakuwa mikono kupigwa.
Nitie ugonjwa wa kichwa mimi. Umeona?
Unanichekesha.
Kwanza bibi anayekusuka ndani ana bonge la pensi za.
Huku mipenzi ndio ilivyo. Lazima wafae pensi hao.
Basi ulinzi shirikishi lagea. Oho.
Sasa mnakuwa mnaogopa nini?
Eh?
Kukaa vibaya. Yule bibi kanichungulia yule baba ana taa.
Mnaogopa kukaa vibaya? Kwani mnakaaga vibaya?
Mimi binadamu utakaa muda wote masaa yote bila kukaa vibaya Geah.
Na wakati mwingine unakaa vibaya.
Wewe ukae vibaya?
Sasa ndo kanakaje vibaya sasa?
Ujijui.
La chini.
Au una familia kukaa nao muda mrefu.
Sio sina familia. Yaani unakaaje vibaya?
Sogea mbele mwali wangu.
Labda nakaa sana ndani.
Ukishakaa ukishaona sehemu kuna watu si lazima ukae vizuri.
Kwani kukaa vibaya?
Nyinyi mna naniliu mnajiachia
Yaani kukaa vibaya inakuja tu. Yaani nini?
Automatic hiyo. Automatic.
Automatic sijui.
kivipi sasa?
Ile inatokea tu Geah. Unaweza ukakunja nne, ukajua umezikumbatia nguo.
Sasa unakunjaje nne? Unakunjaje nne?
Kila mtu na pozi zake katika maisha.
Kwa hiyo yani pozi yako
Wewe ile nguo umekusanya wewe katika story inakudondoka. Watu haya gwe gwe.
kwa hiyo unakuwa hujavaa nguo ya ndani.
Nguo ndani yani nayo joto Dar es Salaam fangasi.
Na bana.
Kwa hiyo ndio bora mvae mapenzi.
Wewe mtu una nguo za ndani nne, daktari akwambia hizo nguo sijui zichemshe.
Chemsha.
Miguu kuchemsha ili hapa kaka hapo. Yaani nini? Sema ukae bila nguo.
Ukichemsha inatanuka.
Inalainika. Mpira unatanuka.
Daktari akaanza kuhesabu kila siku, wewe mbona utiai kuishi?
Eh.
Naomba ile miguu ya ndani chemshe na maji ya moto. Ukichemsha plastiki ili hapa.
Sasa kwa nini asikwambie ununue mpya tu?
Ununue.
Basi ndio una hela.
Sasa ununue utanunua kila siku babu.
Una hela unaambiwa uchemshe.
Kwa hiyo mnaona bora msivae.
Ndio bora ubaki ule upepo tu.
Kwa hiyo mnaona kuliko hivyo bora mvae mapenzi.
Utachemsha nguo ngapi babu? Kazi na vaa mapenzi. Mapenzi utachemsha kwa penzi tena ndazi.
Sasa mnavaa mapenzi. Kwa hiyo mnakuwa na mapenzi mangapi?
Unakuwa na pesa yako matano ge unavaa. Sasa daktari akamwambia lazima una mfuko huyu, lazima kwa bajeti.
Huyu hapa ana pesa na lina mfuko.
Hiyo dagaa hiyo ulinzi. Oh.
Ndio unasema kuna mama
Sisi kuna muda tunafanywa vitendo vya kikatili na ume zetu.
kwa nini?
Anakuomba tendo la ndoa bila idhini yako usingizini.
Kwa hiyo
Hiyo ni kosa.
Ndio mapenzi ulinzi.
Kwa penzi mpaka aje kulipa au ashashtuka usingizini. Kwa zile kazi tunazoishi katika mioyo, lazima ulale na pensi kama ulinzi.
We.
Bila hivyo anaweza kutendea ukatili wa kijinsia ukiwa kitandani. Ni kosa.
Sasa mnako anakutendeaje ukatili?
Penzi muombane, mkubaliane. Kwani akuingilia bila idhini yako?
Sasa kwa nini wewe afanye hivyo? Kwa nini asikwambie tu? Kwani utamkatalia?
Ndio huko hawana hiyo. Huku kuja kushtuka uso kwa uso, mnaangana usoni.
Kweli?
Ushatendewa ukatili wa kijinsia.
We, na unalaje kama mtoto siku zote?
Na inategemea ukatili utakaofanyiwa ni wa kiasi gani.
Kweli?
Kuna ukatili baadaye, katikati ya ukatili inabidi uliziane naye. Ukishamaliza ndio makasiriko yaendelee.
Ndio unakumbuka kama kuna ukatili.
Sasa kwa nini?
Kweli.
Kuna muda unanunia na mwenza wako wiki nzima. Lakini ukiangalia lile tendo la ndoa unalitamani. Kwa sababu amekukera unalikataa. Kwa anapokuvamia kwenye ukatili wa kijinsia kwenye tendo la ndoa, katikati kuna faraja inakuja, ikishaisha ndo hapo ndo kushtaki.
Kwa
Sasa ni kwa nini uko hapo na upumbavu?
Kweli jamani. Lakini kwa nini wewe kama mtoto ina maana kweli mpaka anakuingilia usisikie?
Wewe hujui kazi za uswahilini.
Unachoka.
Sasa kama yule mama kutoka saa 8 yuko macho pale anafanya kazi zake.
Na unasema yule ndo anakaa anachunguliwa bala.
Yaani toka saa 8 mtu yuko macho anafanya kazi. Anakuja kupata usingizi wa namna gani? Akilala huyo hajalala amekufa.
Hoi.
Yeye anafanywa ukatili, anavishwa na lile pensi lake, analala, akaja kushtuka kashafanywa ukatili na baada ya miezi miwili atema mate.
Ukatili unaisha. Ajui.
Ana mimi.
Ndio leo ambaye mimba sio yangu.
Ajui kama amefanywa ukatili.
We.
Ambaye mimba sio yangu, umenipa lini? Akiangalia kalala maskini ajui. Wapo watu wanakaa vibaya.
Kwa anakatoka vibaya.
Wewe sio yeye, huo kibao tu.
Kwa nini?
Na vijana hapa washatuzoea.
Kweli?
Unachoka Geah. Niwaze kuangalia maungo yangu yafunika. Niwaze kuangalia watoto wangu sikukuu. Niwaze kumwangalia mume wangu anarudi asubuhi kila siku. Bora waone maungo lakini maisha mengine yaendelee.
Kwa anakuchungulia we.
Hamu yao.
Haki ya Mungu.
Na hapa si wakoja, yani ukisema nyanyue mguu tuna uso wa mtu hapa. Sawa na kungoja ukae vibaya. Kumbe amepana geuka na menywa paja yule baba uso wake na wangu.
Hata kufikia.
Sasa kazi unayo.
Ndio kama umenichungulia.
Yaani kama umechungulia umelizika anacheka. Kama umepata nini?
Kwa kakuona.
Kashakiona.
Ndio amepata nini?
Ila atakuwa kuona kweli.
Kaona mpaka ina machini anacheka. Kwa ukiwa na pesa afadhali.
Kwa kweli bora tu mvae mapenzi. Kwa staili hiyo vaeni. Msiache maana mtihani wake mkubwa.
Mkubwa sana uwezi.